Kipindi hiki ni kipindi cha uchungu, kama tuking'ang'ania maisha yetu ya kale, maisha ya dhambi, maisha ya ubinafsi, maisha ya tamaa, maisha yokwiraba, mgihe bavuga ati kwirata, manye kwirata, ukwibona, kwisoroboka, si ndio jamani? Mtu wa namna hiyo sio mwepesi sana. Jumapili mlisikia katika somo la Injili. Injili ya Jumapili ilikuwa nzuri, imeandikwa jino kwa jino, jicho kwa jicho, si ndio jamani? Mtu akikwambia sijui ufanye nini, umlipize. Lakini tunaona kwamba Kristo alikataa, alipingana na yale mazoea na ule mwongozo wa Agano la Kale. Kristo anasema kwamba akikupiga shavu la kushoto mgeuzie na shavu la wapi? La kuume. Na akikwambia tembea mwendo wa kilomita 10, ongeza 10 nyingine. Akikuomba kanzu, usimpe kanzu, mpe na joho, si ndio jamani? Maana yake uende mbali zaidi. Injili ya Jumapili ilikuwa ni nzuri na ilikuwa ni matayarisho ya kipindi hiki. Na kwa kweli ndugu zangu, tulio wengi Ukristo wetu umebaki ni wa visasi. Hata ndani ya familia zetu tunabaki na ile kauli kwamba nimekusamehe lakini sitafanya nini? Sitasahau. Na kumbe tunabaki tunatembea na chuki, kisasi, wivu na ile misemo ya kia muhindoka wenu bowe, si ndio jamani? Lakini Kristo anatukumbusha kwamba tuwapende hata maadui zetu. Torati nyakati zile walikuwa nasema kwamba umchukie adui, si ndio jamani? Na ikiwezekana ujitenge mbali naye. Lakini Kristo anasema kwamba adui tuwaweke karibu. Na ndugu zangu, nimependa tutafakari Injili ya Jumapili kwa sababu najua ile Injili kama ikikugusa vizuri, kipindi cha Kwaresma kitakuwa kizuri kwako. Ile ilikuwa inatupatia kama mwongozo wa toba. Na ndugu zangu, Injili ni habari njema inayotuletea furaha. Sasa unafikiri habari njema kama hunayo moyoni utaitoa kweli? Ugenda katima ka kwigoresi, ugenda muli ulitokomba, eh? Nilikuwa nawatania watu. Watu wanasalimia mwake mwara mwambia ainzara ilanse, si ndio? Watu wasema hivi haraki birese, si ndio? Ni kipindi cha furaha. Maana yake saizi umuntu asambye inzara y'imboga, watamuona huyu sasa naye ni mchawi sasa. Kumbe katika maisha yetu ya msamaha na katika maisha yetu ya upendo, upendo wa kweli unadai tuwe na msamaha. Na ndio maana Kristo hata baada ya ufufuko alimuuliza Petro mara tatu, Simoni Petro, wanipenda? Sema ndio Bwana, wanipenda. Kama kawaida ya Petro alikuwa mwepesi wa kujibu. Akamuuliza tena, Simoni Petro, wanipenda? Ndio Bwana, nakupenda. Chunga kondoo wangu. Mara ya tatu, Simoni Petro, wanipenda? Karakoma aliibuka kwamba wakati fulani aliahidi kwamba Bwana, unapoenda tutaenda hiki, hata ikibidi kufa niko tayari kufanya nini? Lakini baadaye alipokamatwa Petro agiye kukichano ch'omuliro, si ndio? Walipomuuliza, na wewe mko na yule mtu? Akasema sijui mnachokisema wala simjui mtu huyo, si ndio? Na baadaye jogoo akawika, akakumbuka aliyo maneno aliyomwambia kwamba kabla jogoo hajawika utanikana mara ngapi? Mara tatu. Sasa ndugu zangu, na sisi pengine safari hii tunayoianza leo hii, yawezekana watu tumekuja na ahadi nyingi sana, lakini mgatima kakaligolese, si ndio jamani? Bado yule mnayeishi naye hata ndani ntimurabana neza.
Mara rambi kanyibara ati wewe uri murozi, wewe uri ndio kabono go na nini, matusi kila aina na nini. Sasa matokeo yake tumebaki kama waigizaji tu, wasanii ibada zetu. Kipindi hiki wengi tunaangalia Pasaka. Tunataka kwenda Pasaka bila Ijumaa Kuu, si ndio? Bila mateso, si ndio jamani? Kwa sababu kati yetu kuna wengine ni bakaki na buhiye gusa basi, si ndio? Bamutole kwa denga, si ndio jamani? Na hivi matokeo yake Ukristo tumeangalia upande mmoja. Lakini Kristo anatuambia kwamba lazima tuwe tayari. Tukitaka kuwa wafuasi wake kweli, lazima tuwe tayari kuteseka.